Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika, jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy. Nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo hapa tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati, Israel, si ndio mwalimu?
Mm, mm,
Ya, sasa kitu kikubwa hapa nataka kufahamu.
mm,
Tunasikia kwamba Israel inasapotiwa na India.
mm, mhm,
India anamsapoti Israel.
mm,
Ni katika mambo gani?
mm, mm.
Mambo yapi? Tuambie.
Ah, haya mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Muda ni mchache, mambo ni mengi sana huku duniani. Yaani wanasema hatari sana, kwa sababu ni hatari kweli kweli, kwa sababu tuliona wakati vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea pale, tuliona India kabisa alikuwa yuko kama upande wa nini, upande wa Urusi.
Hatari sana. Yeah. Ndio.
Manake mtu ambaye akuisapoti Ukraine kamwe hawezi kuisapoti Israeli, kwa sababu Israeli na Ukraine wao ni kama lao ni moja.
Yeah. Moja.
Lakini hasa inakuwaje leo hii tunapoangalia tunamwona India inaaminika anamsapoti Israeli, lakini kumsapoti kwake Israeli ni kwa sababu ya drones ambazo alimpa Israeli, na inasemekana ndio waliotengeneza ile drones ni kiwanda ambacho ni binafsi, sio serikali ya India ambacho iko kule Hyderabad, India, lakini ni kimsingi ni kuwa zimetoka India zile, akapewa Myahudi ambazo ni drones zinaitwa Hermes 900. Umeona, na ni drones ambazo ni hatari kabisa, ni drones ambazo yani na zinaaminika pia zimeenda pale Gaza na zimefanya maafa makubwa sana pale wapi?
Yeah.
Pale Gaza. Kwa hiyo inaaminika hivyo. Sasa ndio watu wanajiuliza inakuwaje mtu ambaye alikuwa wakati wa vita vya Urusi na Ukraine alikuwa upande wa Urusi, lakini leo hii ameenda anamsupport nani? Anamsupport Israeli, kwa sababu vita ni washirika. Ni kitu gani India anachokiogopa kama asipomsapoti Israeli? Haijulikani. Labda ni biashara wanazozifanya, labda kwa sababu ya ushirika walionao kati ya India na Marekani, haijulikani. Lakini huku wakati wa vita vinavyoendelea huko Ukraine, ukumbuke sio kuwa India alimpa silaha Urusi, lakini ukumbuke vile vita sio vita tu vya kupigana uwanjani, ni vita vya kiuchumi pia. Maanake kwenye swala la uchumi. Kwa hiyo maanake unaona India alinunua gesi nyingi sana na kwa bei ya chini kutokea Urusi baada ya kuwa Mrusi walikuwa wamemwekea vikwazo. Sasa je, swali linakuja, imekuwaje kuwaje huku upande wa India, upande wa Israeli, India yuko pale na amepeleka ndege ambazo hizo drones ambazo ni hatari kabisa, yani imekuwa kuwa namna gani? Lakini wakati huo tunamuona waziri mkuu anaitwa Modi nani yule jamaa ambaye waziri mkuu huyu tunamuona yeye pia anapinga mauaji yanayoendelea pale Gaza. Anapinga mauaji yanayoendelea pale Gaza na anasapoti hii two state solution, kwa maana kuwa mataifa mangapi?
Solution.
Mawili pale yapatikane, kuwe na uhuru wa taifa kama taifa Israeli na taifa kama taifa Palestina.
Mawili. Yeah.
Sasa swali linakuja, kama alimpa Myahudi hizi drones ambazo ni hatari na zenyewe zimeleta maafa makubwa hapo kwenye huo mji wa Gaza, inakuwaje tena leo anampinga? Au ndio ule ule unafiki ambao waga tunaukataa? Umeona, pengine alimpa hakujua madhara yatakuwa makubwa kiasi gani, kwa sababu hata juzi umesikia hata Marekani mwenyewe akiwa anaongea tena na Israeli mwenyewe akiwa anasema ana wasiwasi kuwa Marekani anaweza akawawekea vikwazo askari wa Israeli. Anawawekea vikwazo, yani hii ni ajabu yani.
Anawekea kwa sababu gani?
Tena wawekea kwa sababu zile silaha alizotoa na misaada aliyotoa alikuwa ametoa kwa ajili ya wao waende kupigana vita Gaza, lakini anapoona tena zinatumika vibaya huku West Bank, ndio maana na anayeongea hivyo ni nani?
Yeah.
Ni Myahudi.
Ni Myahudi.
Lakini wa Marekani wenyewe pia walisema hao askari wa IDF wana violate, yani wanakiuka sheria zile za kibinadamu kwenye uwanja wa vita. Umeona hayo mambo tumeyaona, kwa sababu tuliona hata raia mmoja wa Palestina, kuna mwanajeshi amesimama hapa ambaye mwanajeshi huyu ni wa Israeli, lakini anamhoji yule bwana yuko uchi wa mnyama kabisa, na picha ninayo hapa, yuko uchi wa mnyama kabisa yule.
Huyo mwanajeshi.
Yule sio mwanajeshi, yule ni raia, lakini huyu sasa yeye ni mwanajeshi wa nini?
Yule raia.
Wa Israeli, na Ameumizwa hapa kwa anamhoji uchi wa mnyama kabisa, alafu ilipotolewa yule bwana akapiga picha akarekodi, akaenda huyo mwanajeshi wa Israeli anaitwa sijui nani, akaenda akaiposti kwenye mtandao wa nini wa Instagram. Kwa watu wakaanza kulalamika, je, hizi ndio haki za binadamu? Kumvua mtu nguo zote alafu wamemkalisha kwenye kiti na wamemfunga kamba? Ndio wanaanza kumhoji, je, hizi ndio haki za binadamu? Alafu ile video baadaye ikaja ikaondolewa, ilikuwa video fupi tu hivi, lakini hii mamlaka ya Israeli wenyewe wanasemaje? Wanasema hiyo ni katika kumfanyia interrogation. Unamfanyia interrogation mtu na unamweka kwenye mitandao ya kijamii, manake ule ni udhalilishaji. Angekuwa amefanya mtu mwingine, ungeona wanakuja juu sana, wanasema ni udhalilishaji. Unakumbuka juzi hapa katika kile Iran alichokuwa amekifanya hapo West Bank, aliua askari watatu wa Marekani. Marekani amekuja amekuwa ni mbogo, askari wake watatu wameuawa, amekasirika vibaya mno.
Amekasirika.
Sasa mbona hawa wengine au maisha ya wengine hayana thamani? Halafu na cha ajabu zaidi wale askari waliouawa pale wote ni watu weusi. Sasa kama unajiuliza ni mambo ya namna gani? Kwa ndivyo namna mambo yalivyo. Huyu India amempa Israeli drones ambazo ni hatari kabisa. Hizi drones ni ile wanaita Hermes 900 na
Sasa hapo niko sijaelewa kidogo. Kati ya serikali au kiwanda binafsi, nani ametoa hizo drone?
Ni serikali ya India.
Serikali ya India yenyewe.
Hiyo wanasema tu kuwa sijui ni kiwanda binafsi. Kwani hata kama ni kiwanda binafsi, serikali si inanunua kutoka kwenye kile kiwanda?
Yeah.
Umeelewa? Lakini ni serikali ya India. Maana tangu mwanzo India yeye alikuwa analaani kile ambacho wazee wa Gaza walikifanya au ile operation walioifanya ambayo wanasema iliondoka na maisha ya watu 1200, na kama nilivyokuambia kuwa wazee wa Gaza hawakuua raia, isipokuwa ni Israeli walipanic, na baada ya kupanic kwa sababu lile hawakulitaka litokee. Yaani kuto kulitaka kulitokee sio la wazee wa Gaza kuwavamia. Hawakutaka litokee wachukue mateka alafu waingie kwenye biashara ya kutaka kubadilishana mateka. Hilo ndio hawakulitaka Wayahudi.
Yeah.
Kwa ndio maana unaona mpaka sasa hata wazee wa Gaza wanaweka condition, unaona zinaweza kufikika kabisa zile conditions, lakini Wayahudi wanakuambia hatuwezi kukubali hiyo, lazima sisi hapa tutaendelea na operation kwa sababu lengo sio mateka, lengo ni kuondoa hao wa Palestina kama 100,000.
Ya, tunaona mambo yanaendelea kuwa moto na mambo yanaendelea kuwa magumu. Sasa katika hali ya uchumi tukizungumzia hapo, vita jinsi ambavyo inaendelea kwenda, taifa la Israeli pamoja na Palestina, uchumi utakuwa vipi? Utashuka kwa kiasi gani baada ya miaka miwili wakati vita inaendelea kupigana?
Sio tu miaka miwili, kwa sababu ukiangalia upande wa Gaza ile imeharibiwa kwa 80%.
Yeah. Imeharibiwa. Yeah.
Yaani Gaza yote ile imepigwa, imeharibiwa.
Yeah.
Ukienda Israeli uchumi umeshuka. Ndio maana juzi hapa huku kwenye mwezi huu wa kwanza Netanyahu aliamuru kuwa Wizara ya Elimu waweze kutoa dola za Kimarekani milioni 100 na Wizara ya Afya watoe milioni dola za Kimarekani 239 ili ziende kwenye vita, kwa sababu vita mnapopigana uchumi lazima utafanyaje? Lazima utashuka. Kwa hiyo uchumi ulishashuka, lakini Israeli yeye ni taifa kubwa, unaelewa. Kwa hiyo kushuka kwake kwa uchumi na mtikisiko wake hauwezi ukafanana na Gaza, kwa sababu Gaza wao pale walipo wanategemea umoja wa kimataifa pale Gaza pale walipo, kwa sababu wamebanwa. Unajua ile wasema mtengenezee mtu njaa alafu utamcontrol vizuri. Kwa hiyo hawa Wayahudi wamewatengenezea njaa wale wazee wa Gaza, kwa hiyo manake pale hawafurukuti. Kwa hiyo impact kubwa iko ni upande wa Gaza, kwa sababu ukumbuke pia vita havipiganiwi Israeli, vita vinapiganiwa Gaza. Kwa hiyo manake Gaza ndio yenye shida kuliko nini? Kuliko Israeli. Sasa hivi umeona huyu Myahudi anachokifanya, anabomoa migorofa iliyojengwa kule, alafu anasema kwenye hilo eneo la mpaka anataka kujenga buffer zone, ambayo buffer zone hii itakuwa hairuhusu mtu kupenya, labda warushe kombora, lakini kupenya mtu hivi, yani ukatizi kwenye hiyo buffer zone, na hiyo buffer zone upana wake ni kilomita 1. Unajua kilomita 1 ni viwanja 10 vya mpira, yani kutoka goli mpaka goli zidisha mara 10.
Mara 10.
Alafu wanaweka hiyo buffer zone. Kwa hiyo inakuwa ni mpaka mkubwa ambao umewekwa makombora, umewekwa mabomu, kwa hiyo hakuna mtu yeyote kukatiza kwenye hiyo. Kwa uchumi, swala la uchumi, pamoja na kuwa Gaza imeharibiwa kwa 80%, lakini Israeli naye pia uchumi umeyumba pia vile vile.
Tukirudi kwa mzee wa faida, Marekani mwenyewe, jinsi ambavyo anaendelea kuisupport Israel, anapeleka misaada huko, anapeleka silaha na mabilioni ya dola. Baada ya vita kuisha, kuna uwezekano wa kwenda kudai pesa zake
Marekani hafanyagi kitu kwa hasara, na ndio maana juzi Biden amesema kuwa wamepata faida kubwa sana kwenye uuzaji wa silaha na wamenufaika sana pakubwa na uuzaji wa silaha.
Yeah. Mm. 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 Mhm.
Sasa jiulize, hizi silaha wamemuuzia nani?
Israel.
Israeli pale, lakini pia Ukraine, lakini pia huku Taiwan.
Mm. Mm.
Kote kule silaha zimefanya nini?
Mm.
Zimepelekwa kule, kwa sababu ndicho alichokidai.
Mm.
Kwa hiyo ujue vita pia ni faida pia vile vile.
Mm.
Kufa kwako wewe ni faida ya mwingine, ukumbuke.
Mm. Muza jeneza.
Yani kwenye swala la vita sasa, kufa kwako wewe ni faida ya mtu mwingine aliyeuza silaha iliyokuua.
Ah. Yeah. Yeah. Kwa kweli. Yeah.
Umeona kwa nini? Kwa sababu kula kwake ni ili nyinyi mpigane. Kwa ndio maana unaona nchi kama kuna amani hivi, kama kuna watu wanataka amani iwepo, wale watu unaona wanauawa.
Mm.
Kama kuna watu wanataka jamani, hapana, sisi hatutaki vita, tunataka tuelewane, unaona wale watu wanakufa kwa sababu ni faida. Hata hapa Ukraine na Urusi hapa, unaona huyu Zelensky amekuwa tajiri sasa kwa sababu ya vita.
Yeah.
Umeona mzee wa faida na yeye yule amepata hela nyingi sana, na silaha pia wameuza sana, kwa hiyo wamepata hela nyingi sana.
Mzee wa faida. Yeah.
Kwa hiyo Marekani huwa haendi kumsaidia mtu kama hakuna faida.
Yeah.
Angekuwa anasaidia kila mtu tu ni mtu, vita vingi viko duniani, lakini hujawahi kusikia Marekani ameenda kusaidia hao watu, kwa sababu yeye anachojali zaidi anaangalia faida yake.
Mm.
Yes.
Lakini anaweza kusema kwamba kwa sababu niliwapa na nilimi misaada, kwa hiyo inabidi nakuja kupola mafuta hapa mnifanyie favor.
Sasa Mwisraeli na Marekani si kitu kile kile, ni kitu kimoja, kwa sababu Mwisraeli yuko pale kwa ajili ya maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati.
Ni kitu kimoja. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni sawa na mimi nimekutuma kazi, nitakuja kukudai? Siwezi kukudai kwa sababu wewe nimekutuma kazi. Kwa hiyo Israeli pale yuko pale anamsaidia Marekani pale kwa maslahi ya nani? Ya Marekani pale Mashariki ya Kati. Lakini tunakumbuka wakati ameanza vita Ukraine huyu, unakumbuka mwanzo alimsupport akamsupport, baadaye akasema hii sio misaada, nitakudai.
Nitakudai.
Kwa sababu kule Ukraine hakuna hiyo nini. Lakini Marekani hawezi baadaye akaja kumdai Israeli kwa sababu Israeli ni mtu wake.
Yeah.
Israeli ni mtu ambaye anasaidia maslahi mapana ya nani? Ya Marekani pale Mashariki ya Kati. Kwa utulivu wote ambao hauoni pale East, I mean hapo Middle East, manake pale ni faida kubwa kwa Marekani. Nakushukuru bwana.
Asante sana mwalimu.
Haya, asante sana.
Tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, nami naitwa Nico. Usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.